Mwanza bro, nimeanza kukufuatilia wewe nikiwa Mwanza, unaelewa? Nikiwa Mwanza nafuatilia taarifa zako. Mimi nimetoka bila maisha yangu, umeelewa? Sitaki kuendeshwa, natamani hata siku moja nije niwe kama wewe, umeelewa? Hata siku moja nije kuwa kama wewe, lakini sio kuingia kwenye mkataba watu kunidhulumu, niishi kimaskini wakati talenti yangu ni kubwa. Bro, najua ulishawahi kuona clip yangu hata moja tu, najua sio moja, na najua wewe ni shabiki yangu, na mimi kama unavyonifuatilia, ulivyokwenda pale nani Biafra, ukawapa watu wasojue, ukawasaidia wamama pale, ukafanya mpaka mkutano mkubwa.
Mimi nakufuatilia sana.
Nilifurahi, nikasema huyu ndio watu ambao tunawahitaji. Brother, unajua Mungu anataka nini? Anataka kitu hicho kimoja tu, anataka unyenyekevu wa mtu na upendo, umeelewa? Na upendo. Bro, naongea nikiwa nalia kwa sababu kuna bro mmoja hivi aliwahi kuja, uliwahi kuja pale Miongoni, akaniambia ni bro wangu mimi, akaniambia nimemwimbia Chief Godlove, akasema umempa sijui ilikuwa 200,000, sijui ilikuwa laki ngapi. Mimi siangalie hela, umeelewa? Mimi kwako siangalie hela, kwa sababu hata nikikwambia unipe milioni utanipa. Wewe ni shabiki yangu, huwezi kuninyima milioni. Labda sio chief unayemjua, sio chief unayemjua.
Chapa kanyimbo sasa. Chapa kanyimbo.
Tulia bro,
Chapa kanyimbo
Oa Chief Godlove.
naongea, tulieni.
sasa.
Hey, nimetoka safari ya mbali brother.
Chief, naomba waambie vijana wako waniache kidogo, naomba
Wewe
Chapa kanyimbo sasa.
waambie waniache kidogo, sema kwa kauli yako waniache kidogo.
tajiri bana, akapita kama hivi. Ndio mwenyewe Godlove bana.
Chief, ongea kwa kauli yako, waniache kidogo, kwa kauli yako chief.
Naomba Abiudi mwache kidogo. Abiudi nawahi gym. Naomba niimbie afu niende.
Hamna shida, piga Niger. Naombeni msogee pembeni, sio mbwembwe.
Wewe imba hapo sasa mashabiki.
Yeah. Chief Godlove, Chief Godlove, kijana mdogo pesa mingi, kijana mdogo pesa mingi, utamwambia nini? Utamweleza nini? Wanasema napenda sifa, sio kweli. Hapendi sifa, anapenda watu wafanye kazi. Wo, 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 wo. Hapendi kujisifia, hapendi kujisifia. Chief Godlove, Chief Godlove, leo ninakupa baraka braza, uishi maisha marefu mpaka uzeeni, uishi maisha marefu. Nataka nikwambie, nataka uishi miaka mingi kama wale kina Musa miaka walioishi. Chief Godlove, Chief Godlove, ukimwimba anatuza 1,000,000, anatuza 1,000,000. Chief Godlove, tuimbe wote. Chief Godlove, ukimwimba na nikabidhi yenu. Sikia, sikia, subiri, subiri. Ukimwimba na nituza 1,000,000, naenda studio na rekodi kanyimbo, wala sio shida zake, wala sio shida zake. Oh, nikabidhi Baba milioni yangu moja, nikabidhi Baba milioni yangu moja, nikabidhi Baba milioni yangu moja, nikabidhi Baba, wewe hauna baya, nikabidhi Baba, nikabidhi Baba 1,000,000.
Tulia Abiudi. Tulia.
Nyamazeni.
Naomba mrudi nyuma kidogo kwanza.
Rudini nyuma. Chief, usitoe. Tupeleke kule mbele.
Ngoja sogeleni, rudini nyuma kidogo.
Tupeleke mbele na gari brother.
Rudini nyuma kidogo.
Tupeleke kule mbele brother na gari.
Rudini nyuma kidogo. Rudini nyuma kidogo. Naomba jamani, gari mpya milioni 500 hii mtaniharibia gari hii ndani. Oya, naomba mrudi nyuma kidogo. Naomba mrudi nyuma kidogo.
Ndio mwanamuziki.
Mwemba ingia. Subiri. Oya. Ingia garini. Ingia garini.
Niko na Abiudi hapa. Kuna sehemu tumetoka kukawa kuna vurugu. Nilikuwa nataka nimtunze hii milioni. Sio kumtunza, aliniomba kiaina kwa sababu alisema chifu, nikionana na wewe siwezi kukosa milioni. Nikatoa milioni hii hapo mkononi. Lakini Abiudi anatakiwa anishawishi kwa nini nimpe milioni, kwa sababu kuna misaada ya kumsaidia mtu zaidi ya fedha. Kumuinua mtu, kumtoa sehemu moja kumpeleka sehemu nyingine, sio tu kumpa hela, bali kuna kumpa maarifa na kumuinua au kumkutanisha na watu wanaomsaidia. Lakini je, Abiudi anatakiwa anishawishi kwa nini natakiwa nimpe hii hela? Yaani yeye aseme kwa nini nimpe hela, yaani kwa nini, kuna sababu gani za mimi kumpa yeye hela? Huyo hapa. Haya Abiudi, twende, sema, nishawishi.
Jamani, mimi ni Abiudi unasema. Kusema ukweli, na kwa sasa mimi nahitaji pesa kwa sababu namba moja.
Sasa kabla usije uka mention sehemu uliotoka wala ukawazungumzia watu wengine, nishawishi mimi nikupe hela. Usiwazungumzie wale watu wote kabisa, jizungumzie wewe. Yaani mimi usimmention mtu kwenye video yangu, umeelewa?
Sawa.
Haya, twende
Mimi issue ambayo mimi inanifanya mimi nimwombe chifu hela, nimemwomba kwa sababu mbili, nimemwelezea. Mimi sina simu. Hiyo simu inanitengenezea mimi mwanga wa maisha. Simu cha kwanza inanitengenezea mwanga. Mimi simu nayotumia hii hapa ndogo, hii hapa ndogo, lakini na simu nyingine hii hapa ya touch, lakini ni ndogo. Nimekutana na Chief Godlove na nilipangaga kwenye maisha yangu kwamba labda ipo siku nikipata kiasi hiki kitanisaidia hapa na hapa. Nimerekodi nyimbo yangu ya YouTube, ipo YouTube, ambayo nimeipambania kwa riziki zangu ambazo nazipata kidogo kidogo. Nimekutana na chifu kweli, nimemwomba milioni 1. Sababu ya kumwomba milioni 1, moja nipate simu. Pili, nifanye nini? Niingie studio nirekodi hata nyimbo hizo mbili. Nirekodi nyimbo mbili. Zeni hela inayobaki mimi nilipie kodi mazingira yanayoishi. Mi bado sijajipata. Bado na maisha.
sasa. Abiudi, mimi najuaje kama hii hela nikikupa unaenda kulipia kodi?
Yes. Naenda kulipia kwa sababu hata kama nikisema nimpigie mzee wangu atasema nadaiwa shilingi ngapi pale Korogwe ambapo ndo mwenye nyumba.
Mzee wako yupi? Yupi? Mwenye nyumba? Mpigie, muulize anakudai shilingi ngapi. Aha. Uzuri niko na mwenyekiti hapa. Biashara imekukata, piga simu kwa mwenye nyumba hapa.
Imeisha.
Niko na mwenyekiti hapa, ataenda kukulipia yeye mwenyewe mguu kwa mguu. Mage, nimesikia unapenda sana mademu. Yaani hiyo sifa ya mademu inaonekana wewe ukipata tu hela unaonga wanawake. Sasa hiyo sifa sio nzuri. Au wanakusingizia?
Wananisingizia bwana. Mimi siwezi kukosa. Mimi namwamini Mungu.
Ana mwanamke wake mmoja
Mwanamke wangu ni mmoja.
ana mimba.
Ana mimba na ndo anaishi naye kweli? Wewe acha uongo wewe.
Twende sasa hivi.
Wapi?
Twende pale Korogwe napoishi. Sinaishi naye.
Alikuwa anakosa hela kula
Pale Korogwe TTG unapajua ilipo?
Korogwe.
TTG.
Pigie mwenye nyumba tumsikie, ongeza sauti hapo.
Napiga anaongea na simu nyingine. Hii hapa.
Mbona unakata Abiudi?
Sijakata, anaongea na simu nyingine. Si hapa nimeweka loud chief. Mimi nakudanganya wewe.
Haya twende.
Sasa kudanganya wewe. Babu. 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 Shikamoo. Unanisikia babu? Shikamoo. Safi. Sasa kuna kitu nilikuwa nakuomba, ile hela ambayo ulikuwa unanidai mwanzo ilikuwa ni shilingi ngapi? Hela ya mwanzo kabisa uliokuwa unanidai. Abiudi. Hela ambayo ulikuwa unanidaigi mwanzo 80,000. Sawa. Alafu kuna nani nyingine, kuna Nashukuru.